Miaka 4 tangu Nyamlani aonekane kwa mara ya mwisho katika viunga hivi vya TFF. Kipindi hicho akiwa makamu wa rais chini ya utawala wa Leodegar Chilla Tenga. Nyamlani alijitosa kwenye urais miaka 4 iliyopita, lakini akabwagwa na Jamal Malinzi. Sasa amerejea tena akiambatana na msemo usemao ugeni saa ya kwenda.
Leo nimekuja kuchukua fomu, nagombea nafasi ya urais. Taratibu zetu za kufanya kampeni zikifika, nitawaita, nitazungumza na Watanzania kupitia kwenu. Kwa hiyo leo ni siku ya kuchukua fomu, nashukuru sana nimepata fomu kama mnavyoziona. Baadaye tutakaa tutazungumza kwa sababu muda wa kampeni bado. Asanteni sana.
Swali moja tu lakini
Nawania nafasi ya urais kwa sababu ninazo sifa za kuwa rais. Kwa hiyo na mnakumbuka kwamba uchaguzi uliopita niligombea nafasi ya urais, kura hazikutosha. Kwa hiyo nagombea tena, natumaini kura zitatosha.
Baada ya kuondoka Nyamlani, Frederick Lamek Mwakalebela, katibu mkuu wa zamani wa TFF, naye akawasili katika ofisi zake za zamani kuchukua fomu. Mwakalebela naye amejitosa kuwania urais.
Kwa leo hii nikaamua nichukue uamuzi wa kihistoria, uamuzi wa kuweza kuchukua nafasi ya kugombea urais katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Nikajipima, nikaona kwamba uwezo na vigezo ninavyo kwa jinsi ambavyo nimewahi kutumikia mpira wa miguu kwa hapa Tanzania. Kwa wanaofahamu, nikiwa kama mlezi wa Mtibwa Sugar kwa takriban zaidi ya miaka 5, hali kadhalika nikiwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa wilaya ya kule chama cha mpira wa miguu wilaya ya Turiani. Hali kadhalika nimekuwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania kwa takriban kama miaka 4, na hadi pale ambapo mwenyewe niliona kwamba sasa nipumzike ili tuweze tukabadilishana kijiti. Lakini tumeangalia, tumeona kwamba kuna haja pia ya kuweza kuongeza nguvu ili kuweza kuleta tena kuongeza tija katika shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania.
Mbali na kinyang'anyiro cha urais, wajumbe wa kamati ya utendaji nao wameendelea kumenyana. Saidi Tuli, mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba, na Musa Kisoki, mwenyekiti wa chama cha Sputanza, nao wamejitosa kuwania uwakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Nimeamua kutumia demokrasia yangu kuja kuchukua hizi fomu kugombea ili nikifanikiwa niweze kutekeleza yale malengo ambayo yanatakiwa katika maendeleo ya soka.
TFF tunazungumzia chama cha mpira cha nchi. Kwa hiyo nimeona mchango ambao natoa katika klabu ya Simba bado naendelea kuutoa, lakini nahitaji kutoa mchango zaidi katika mpira wa nchi. Kwa hiyo ndio maana nimeona nije kwenye changamoto nyingine na kuona, sababu nimekaa kwenye club nimeona mapungufu ambayo yapo kwenye vilabu, lakini kwa mpira wetu kwa ujumla. Kwa hiyo nimeona na mimi nije kutoa mchango wangu ili kuweza kusukuma gurudumu hili.
Mpaka sasa waliochukua fomu kuwania urais ni Jamal Malinzi anayetetea kiti chake, Frederick Mwakalebela, katibu mkuu wa zamani wa TFF, Wallace Karia, makamu wa sasa wa rais wa TFF, Athumani Nyamlani, makamu wa rais wa zamani wa TFF, pamoja na Imani Madega, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga. Taarifa zinasema kuwa magwiji wa zamani wa soka Mtemi Ramadhani na Ali Mayai Tembele wanatarajiwa kuchukua fomu Jumatatu hii. Ali Mayai, mchezaji wa zamani wa Yanga, na Mtemi Ramadhani, mchezaji wa zamani wa Simba, wote wamechezea Taifa Stars. Wawili hao wanawakilisha kundi la wachezaji wa zamani na wachezaji wa sasa, wakiwa na kauli mbiu rudisheni mpira wetu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.